Kuna mwanadada ametuma pale video, umesikika ukiwa kwenye gari lako.
Si mwanadada, ni blogger ambaye amelipwa na huyo dada
Yeah.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Kuna
aniharibie jina, kwa sababu tumekuwa tukiwa tunazungumza kwa mambo yetu ya undani ama kirafiki.
ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Ulionekana pale kwenye gari ukisema labda gari lako limeishiwa mafuta. So
Yeah. Nimezimikiwa na gari na niko barabarani and I was heading to church. So where I don't know what to do. Yani nimechanganyikiwa, nimekorogeka. Niko barabarani. Napigia watu wangu na hawanishiki simu. Yeah.
huyu mwanadada mlikuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi, labda ndio maana ukaona ufunguke kwake, ukiwa na shida mnafunguka.
Cha kushangaza ni mtu sijawahi kumwona. Hata amekiri akasema anijui mimi personally.
Huyo dada
Si amesema hapa Shims huku kuwa
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Wewe ulikuwa kwenye hii hapo
nilikuwa kwenye ehe,
amesema, lakini yeye nia yake kubwa ni kuniexpose kwa sababu nilikata kauli kuwa mimi simtaki.
yes. Oh, alikuwa anataka muwe na mahusiano.
Yeah, na baada ya mimi kutokumpatia ile attention.
Okay.
Unajua wanadada wengi sana, sijui kama umeshakuwa kwa long distance relationship
Mimi nimekuwa kwenye mahusiano na nimekuwa kwenye mahusiano ya mbali na
ya mbali.
yenye hujui amehusiana na nini.
nimejiunga na mke wangu juzi tuka break up.
Yes.
Saizi hii nyumba iko na break up kubwa na pia kuna vacancy hapa kwa wale mko live. So Pastor, hebu tueleze kwa sababu huenda leo hii hautaona ugumu wa kuchafuliwa jina. Video hii ikienda viral pale kwenye Jackson 254 itakuchafulia jina pakubwa sana. Na I'm telling you, you are a public figure and you are linked to someone who is very prominent.
Yeah, it's true. Yeah.
Your spiritual father is popularly known here in Kenya and outside Kenya, Pastor Ezekiel Odero. Je, wewe kama mtoto wa Pastor Ezekiel Odero unachukuliaje hili swala la video? Kwa sababu ukisikiza hiyo video, Pastor Ezekiel anachafuliwa jina kwenye hiyo video sana.
Sana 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 sana.
Wanasema mtoto wa Pastor Ezekiel ulikuwa unakula kondoo pale kanisani. Kondoo, yani wale washirika wale wanakwaya.
Washirika tena inasemekana mpaka wale ambao walikuwa wanafanya praise and worship.
Praise and worship ndio kondoo. Sasa ulikuwa unakula unapita na wao. Hebu tueleze hapo kwanza. You are among the praise and worship team
Mimi sijawahi kuwa in a praise and worship team, that is first. Mimi ni kijana tu ambaye nilitoka wapi? Magongo. Mamangu mzazi nilipotoka Arusha, Tanzania, alinitafuta akaniambia, mwanangu, kwa sababu umerudi na umekuwa ukitafutwa na serikali na kuchukua, twende wapi? Kwa Pastor Ezekiel. Mimi sikuwa namjua Pastor Ezekiel. Nilipofika pale au nikawa nimeanza kuserve as a usher, kama usher.
kwenye ile kanisa la Ezekiel.
Hivyo tu. Hivyo tu na hata nimekuwa kama personal security wa Pastor Ezekiel. Ni babangu. Tumekuwa tuko naye moja kwa moja hivi na hivi, hapa na hapa. Unaona? Tumetembea naye sehemu nyingi sana.
Okay.
So sijawahi kuwa vile ambavyo nasikia wanasema huko, sijui kwa Jackson, sijui Jackson 254 eti nimekuwa praise and worship.
Jackson 254.
Nimekuwa praise and worship. Ushawahi kuniona nilikuwa praise and worship? That is automatically inamaanisha kuwa you don't know me personally, unijui maisha yangu ya kiroho uyajui kabisa. So please, na kama huyo Jackson TV ataniongelesha, is either aniongeleshe mimi personally, apate kila kitu na ujumbe wote kutoka kwangu.
Oh, ungependa kuzungumza na yeye?
Yes, just because hata ningependa, kwani
Ehe. I'll look for him, ndakupatia namba yake.
Bernard alikuwa ametumiwa video ni expose.
Ehe, amekupigia simu tukiwa na wewe.
Bernard ambao, yes, tena amenipigia simu, amenitafuta mwenyewe akiniuliza, Steve, are this allegation true?
Yeah. Okay.
Before ni post, because mimi nakujua, nimekuwa nikifuatilia vipindi vyako, but hizi allegation, are they true?
Yes.
Mimi nikamuuliza if hizo allegation ni true na nimekuwa nikifanya hivyo, Kutoka kitambo, then why don't those people au those victims waende wajitokeze waongee ama personally hata kwa TikTok. Let them talk in their TikToks.
Okay.
Ama huyo Jackson awa invite kwa vipindi vyao vile ambavyo sasa hivi mimi najitokeza hivi.
Okay.
Na kisheria pia kuna njia za kufuata, Shims. Hiyo kitu kinaniumiza.
Wewe kama mchungaji, natumai kwa mara nyingi mchungaji ni kama kioo katika jamii ambako watu wengi wanakuangalia kama mfano.
It is true. Hata kama nabii akubaliki nyumbani.
Yeah. Nimekutazama kwa karibu nikapata uko na tattoo kwenye mkono wako wa kushoto. Labda hili tattoo lilichora kabla ya kuokoka ama baada ya kuokoka?
Tattoo nilichora kabla ya kuokoka. Mimi kwa kuamini kwangu ama imani yangu ilinionyesha kuwa sio vizuri kuchora tattoo wakati umeokoka. Japo naona kuna watumishi wengi sana, kama kuna ule mtumishi anaitwa Lovilo Ngomas.
Lovilo Ngoma namfahamu vizuri sana.
Unamjua? Is a popular spiritual person.
Okay.
Anajulikana sana na yeye anachora tattoo na ameokoka. Na tena ni mtumishi mkubwa sana kule US.
Okay.
Yes, so mimi siamini kwa kuchora tattoo wakati nimeokoka.
Na swali langu lingine ni tumekuwa na wewe tangia asubuhi, tumefanya 1 2 3, na katika huo muda wote ambao tumekuwa na wewe kuna malalamishi ambayo umenitolea hadi ukanionyesha kwenye simu zako kwamba Shims, hebu angalia mtu ananitumia pesa alafu anajiregeshea.
Yeah.
So wewe kama mchungaji, kitu kama hicho unakichukuliaje?
Mimi mara nyingi nafikiri maisha yangu ya kiroho ndio amenitetea sana because I'm too much spiritual to an extent. Kwa mambo kama haya yakitokea hivi, mara nyingi mimi huenda in fasting katika mfungo, kwa sababu mambo kama haya ni majaribu. Sababu unapata yani mtu, yani imagine mtu amekaa tu na ni mwanamke, after maybe some months ama some years anakuja anakuambia, unajua Steve, nimekuwa nikitoa sadaka kwa kanisa fulani ili wewe uwe mume wangu. Huyo mtu kwa akili za kawaida unaona iko sawa?
Kuna mtu amekuwa akitoa sadaka kwa niaba yako
Ndoa ni makubaliano ya watu wangapi?
wawili.
But utapata huyu mtu kwa akili zake za kawaida tu anaamua kwa sababu huyu kijana naona ni mtanashati, sijui kama ni hivyo, lakini hizo ni vitu ambavyo nimezisikia huko wanasema hivyo.
Anapiga
Japo mimi wanaombea mwanamke yote ambaye anaingia katika maisha yangu asiangalie hivyo vitu, aniangalie mimi ndani yangu, sio muonekano wangu wa nje.
Okay. Okay.
Muonekano wangu wa nje unaweza kukudanganya.
Nikimaliza nikwambie. Okay.
Yeah. So
Kuna wakati mwingine pia tumeona mabango ya is it mabango ama mabana?
yeah.
Mabango. Kuna wakati mwingine tumeona mabango yako kwamba umekuwa reverend na umefungua kanisa.
Yes.
Kanisa lako liko wapi?
Sipendi kujipatia vyeo, jiite reverend, bishop, nini. I'm just, underline the word just, a simple youth pastor.
Are you planning to open a church?
Nimefungua kanisa, nimefungua ofisi, Crime to Christ, which is my nafikiri unaijua.
Crime to Christ. Naifahamu.
Yes. But soon, and I think nimekuwa nikiorganize soon. Na hii si mimi sitaita kanisa vile nimeona komanda sehemu fulani akisema hiyo kanisa yake sio kanisa.
Sio kanisa.
Hata pia yangu itakuwa kanisa. Hiyo mimi nitaita ni rehab ya Mwenyezi Mungu.
Itakuwa rehab.
Wale ambao wanataka kureform waje wa reform wamjue Yesu.
Okay.
Kuna makahaba wengi hapa. Kuna watu wako katika uhalifu.
Usherati.
Wampokee tu Mwenyezi Mungu, na hii ni rehab ambayo haitambui wewe ni Muislamu ama Mkristo ama ni wa dini gani. Bora tu uwe uko tayari kumpokea Mwenyezi Mungu. Exactly.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini hata Yesu Kristo ambao ndugu zangu dada zangu Waislamu hawamkubali vile, japo yuko katika vitabu vyao pia wanajua.
Kwenye Quran anaitwa Yesus kwenye Quran.
Yes, alikuja kwa niaba ya wale wakosefu, kwa niaba ya wale watenda dhambi.
Yes.
So mimi siamini kuwa ati Yesu alikuja kwa sababu ya Wakristo tu peke yake, hapana. Ni kwa yule ambaye atakayemfuata na kumwamini.
All right.
So mimi hata haya madhabahu sitataka kubagua na wala kuchagua.
Hivi Pastor, nataka kutuambia ukweli.
Naam. Naam.
Kwenye kanisa la baba yako kuna vitu vingi vinatumika.
Naam. Ehe.
Kuna maji yanauzwa, vitambaa, Hata wengine wanapewa uzi.
Aha. Wewe nikuulize, kuuzwa kwa hivyo vitambaa ni shida kwako? Niambie kama una shida wewe binafsi ama kama ni allegation ambazo umezisikia.
Kuna shabiki hapa anasema I'm really sorry, ni kama ameona video yako. Okay, kesho will come. Aha.
Unamjua wewe, achana na huyo, kesho ilikam huyo ni mtu wako.
Okay, sawa. No, we don't want visitors anymore.
Okay, sawa sawa.
So vitambaa vinauzwa. Mimi na tunavyozungumza hivi nimekuja mpaka kwenye madhabahu ya Pastor Ezekiel na nikajionea wanaume ndio walikuwa wanafagia madhabahu, vitambaa pale viko vinauzwa, ni ukweli.
Okay. Kweli.
Maji kwa chupa yanauzwa, ni ukweli. Hivi wewe ambao umekuwa karibu na mtumishi Ezekiel, hizi vitu ambavyo vinauzwa kwa washirika, je, ni vitu vya kusaidia watu au ni vitu vya kuleta utajiri kwa yule ambaye anafanya hiyo shughuli?
Yes. Naam. Nikwambie kitu leo ambao hujaambiwa na mtumishi wala pasta hajajitokeza.
Niambie. Haya, niambie.
Hakuna huduma itawahi kuja kusonga ama kanisa itawahi kuja kusonga kama huyu mtumishi ama huyu pasta. Hakuna side business ambayo anaifanya, mtu asikudanganye. Na kwa kuuza vitambaa na kwa kuuza sijui hizo na hizo vitu ambazo unazisema vitambaa na maji, those are spiritual stuff ama spiritual weapons ambazo zinatumika as faith boosters ama silaha za kiroho ambazo zinapambana na ulimwengu wa giza. So mimi nataka nikuulize, si kuna rozari?
Kweli.
Rozari mbona pia inauzwa? Mbona sijamuona mtu akizungumza kuhusu rozari? Mimi nataka tujibizane hapo.
Haya, labda ndugu zetu wa Katoliki ambao mnatazama mtatuambia.
Alafu cha kushangaza unapata ni Mkristo na Mkristo tunajibizana. Mimi sijaona shehe na shehe akijibizana. Sijaiona. Mimi ndio maana mimi hupendezwa sana na ndugu zangu na dada zangu
Wa Kiislamu.
Waislamu. Mimi hufurahishwa nao sana because hutapata imamu fulani ama shehe fulani ama labda sijui kadhi sijui nini na nini wakijibizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja mwisho wa siku.
Okay.
Kwa nini tujibizane na kufuatiliana kwa mambo ya kiroho kama haya? If you are spiritual, if wewe ni mtu ambaye uko kiroho, basi mimi naamini basi ni sawa, umeruhusiwa kujaji mambo kama haya ya kiroho. But wewe ni mtu tu out of nowhere umekuja unaanza kusema oh, kuhusu maji sijui nini na nini. Hapana. Basi kama ni shida ni maji na vitambaa vinauzwa, basi hata kwa upande ule mwingine wa Waislamu basi kanzu zingekuwa zinauzwa ndugu yangu, si ndio?
Kanzu?
Si zingekuwa zinapeana bure.
Zingekuwa zinapeanwa bure.
Mbona zipeane bure? Mbona zipeane bure? Wewe unajua ni mashehe wangapi ambao wako na maduka zao za makanzu, hizo za walai, wanauza hizi, wanazitaje?
Mahijabu
Sijui ya hizo hijabu, msahafu nini vitu kama hivyo.
hizo.
Wengi wako na wanaendesha ibada kila Ijumaa na wanasoma dua kwenye msikiti.
Kweli. Kwenye misikiti. Yeah.
Na wako na utapata watu wakizungumza kuhusu hilo. Mbona kuhusu watumishi wa Mungu tena sana sana wa Kikristo mna nini mnazungumza?
Imemaliza ama bado? Imemaliza? Kama imemaliza akuje. Guys, we want to appreciate you for being on our interview.
Kuja.
Huyu anasema anybody looking for wachana na vitu ya job hapo, hujalipia advertisement. So we want to appreciate you guys for watching.
Yes, Nzenze, praise God, yeah.
We have an interview on media. I think wale mna join, huyu anaitwa Pastor
Steve Odhiambo, former gang leader, former cult leader.
Steve Odhiambo. He is a spiritual son to Pastor Ezekiel Odero. So tunaomba mjoin live yetu, mjoin interview yetu pale kwenye YouTube channel ndani ya Shims Media. Also we are having other media, kuna Captain Nyota, alafu pia kuna media nyingine 3KE Stream. Hebu tuambie.
Stream KE, ka subscribe hapo, kuna vitu vingi.
Kuna Stream KE pia, media mingi zimekuwa hapa. Sawa Media amekuwa hapa akaondoka, na Steve mwenyewe pale kwenye TikTok. Let us join TikTok yake mpaka mwisho, kwa sababu hapa hatuondoki.
Mpaka pakufe mtu. Mpaka pakufe mtu. Msema uongo atajua kweli mbivu na mbichi huanikwa mchana.
Kuna mtu alikuwa afe.
Lazima mtu atakufa kwenye uongo.
Wala tutaki mtu afe, lakini tunataka tu.